Cha wiki ya Mwananchi.
Bwana, kama wewe ni msanii na wewe ni mwanachama wetu wa Young African, da Young
Hii imeenda baada ya wiki hii hapa kutambulisha bwana Skudu Makudubela,
Neymar.
African,
mchezaji nambari 6. Kwanza umempokeaje kuelekea katika kilele cha Mwananchi?
basi kama unataka kuimba hakikisha unafika pale mezani kwetu pale, unakutana na brother pale na kuandikisha.
Mimi nilipokea vizuri, unajua, kwa sababu niliwahi kutamani baada ya kukutana na Marumo kuchukua yule Master Shibobo mkali, yani yule mimi namuita Neymar kutokea Ajaja.
Tukianza program, mgeni wetu rasmi akiingia, tunaanza na program nyingine kabisa. Tuweze Mr. DJ. Babu,
Kwa hiyo nilitamani kuwa naye na tetesi zikawepo, lakini sikuamini. Ila baada ya kuambiwa ni Skudu Makudubela Manoka, nilifurahi sana, nilipata furaha kwa sababu tumeongeza kitu, tumeongeza quality kwenye timu.
wataweza kweli?
Yeah, kwa mimi nina furaha. Sio mimi, mashabiki wanachama wa Yanga walifurahia ujio wa Manoka Makudubela ndani ya kikosi cha Yanga. Yeah.
Ndio.
Wananchi,
Jezi nambari 6, watu wanasema kupewa winga, kupewa mchezaji mwenye miaka 33.
nasema wananchi, nataka tuwote hapa mbele hapa, twende DJ.
Ni mchezaji mzuri lakini anaona umri ushakwenda. Kupewa namba ile walidhani ni kijana mdogo.
Yanga vipi mambo poa, mbona hivyo na umo na mwanini mawazo mazogo yule kolo kaniambia viva kakwambia kwamba mimi eti sipigi mba lazima hatupoi wanangu hatupoi jesie hatupoi wanangu hatupoi wananchi
Wale wachezaji wenye umri uliokwenda ni kuanzia miaka 37, 38. Lakini Skudu ana miaka 33. Saido Ntibazonkiza ana miaka 37. Saido ni mkubwa kuliko Peter Banda.
mtakwepa msipe Jumamosi tunaomba mkosi wananchi.
Lakini Peter Banda hajawahi kuhusika kwenye tuzo aina yoyote. Saido Ntibazonkiza amebeba tuzo karibia 6 au 7 msimu huu.
Vipi mambo mbona hivyo mawazo gani yule kolo kaniambia vibaya kwambia kwamba mimi eti
Kwa hiyo yani umri sio tatizo. Ni wewe unavyojiweka, ni wewe unavyojitunza. Saido mkubwa sana. Hakuna mchezaji anayelingana umri na Saido, lakini ndo amebeba tuzo. Amemchallenge Mayele. Umeona eh? Kwa hiyo udogo sio mpira wala ukubwa sio mpira. Ni wewe umejiwekaje na kiwango chako. Yes.
Ndio, nataka nifahamu sasa kuelekea katika kilele cha Mwananchi, mnacheza na Kaizer Chiefs. Wachezaji wapya kwa namna ambavyo mmefanya usajili, itakuwaje siku hiyo?
Kwanza wachezaji wapya kwenye kikosi cha Yanga hawana ulazima wa kucheza. Labda mwalimu akiamua kuwatumia, kwa sababu timu ile iliyopo ni timu kubwa. Ile iliyopo tu ni timu kubwa inajitosheleza. Kwa hiyo mwalimu kama atahitaji kuwatumia nyota wapya atawatumia, lakini kama asipohitaji kuwatumia anaweza asiwatumie na timu ikawa imara. Sisi tuna timu bora, ni yeye tu mwalimu ataona namna gani anaweza akachanganya ile timu ili tuweze kupata matokeo.
Ndio.
Ya nazidi ya Kaizer Chiefs.
Wanasema wiki hii kibegi kimeenda sana bwana kuliko wiki ya Mwananchi. Kibegi kimetrend sana.
Ndo kinini
Kibegi cha Simba kinachopeleka jezi Kilimanjaro.
kimeenda, kwa sababu ni vitu vya ajabu. Yaani jezi na jezi wanatambulisha kwenye kibegi. Watu wanatambulisha jezi wanavaa, wenyewe wanaambiwa jezi ipo kwenye kibegi.
Ndio.
Ni kitu cha ajabu, ila wamejitahidi kidogo.
Wao unakiri kwamba wametrend kweli?
Mimi sijajua kwa upande wao, lakini kwa wanavyojichukulia, mimi kama mimi, mimi naona wiki hii ametrend Skudu Makudubela, jezi namba 6. Tokea imeanza kutangazwa jezi namba 6 imetrendi kuliko kitu chochote kile. Yeah.
Shukrani sana.
Poa.